Yanga wachezaji hawajitoi. Hawajitoi bro.
Hawajitoi, wamepambana, wanasema dakika 90 za kwanza zimemalizika, wanasubiri dakika 90 zijazo za kule ugenini.
Dakika 90 za ugenini tutafanya nini kama nyumbani tumeshindwa kufanya vizuri? Ugenini tutafanya nini?
Unadhani shida iko wapi? Ni wachezaji au shida labda ni kocha na benchi la ufundi?
Shida wachezaji. Wachezaji wote wangekuwa wanajitoa kama wanavyojitoa Kibwana Shomari. Wachezaji wangekuwa wanajitoa kama wanajitoa Dickson Job, basi tungefika mbali hata Champions League.
Wachezaji gani ambao hawajajituma kwenye mchezo wa leo wewe mwenyewe?
Wachezaji wengi, Bernard Morrison anacheza kama vile yuko nyumbani hivi, yani kama yuko kwao Ghana. Mwangalie mtu kama Khalid Aucho ni kiungo mzuri, lakini anachezaje? Mwangalie mtu kama Jumaa Shabani. Kipindi cha kwanza wakati sisi tunapeleka mpira goli ambako kuliko ile TV kulikuwa kuna jua ule upande ambao anacheza huyu Tuisila Kisinda. Nilitegemea Tuisila Kisinda atasumbua sana, lakini mwangalie Tuisila Kisinda namna ambavyo alivyokuwa anacheza. Yaani Waarabu kwenye jua hawana kitu, lakini angalia walikuwa wanamulikwa na jua, lakini Kisinda anashindwa kucheza mpira. Mwangalie huu upande ambao alikuwa anacheza Kibwana Shomari.
Lakini
jua hakuna, lakini unaona Waarabu wanakuja anawazuia. Kapteni wao ni mrefu ana nguvu, lakini Kibwana Shomari alikuwa anamzuia. Sasa wachezaji wote wangekuwa wanacheza kwa spirit kama wanacheza Kibwana, kama wanacheza Dickson Job na Faisali, mimi nina uhakika leo Yanga Africans tungeibuka hata na magoli matatu manne.
Kwa hiyo shida ni wachezaji baadhi wageni au ni wazawa pia?
Shida ni wachezaji wa kigeni hawajitoi. Kocha tunaye, no, kocha tunaye, lakini wachezaji wa Young Africans hawajitoi. Huo ndio ukweli bro. Na mimi nakwambia hivi, kwa Yanga hii hapa, hii kule si chini ya goli 3 mpaka 4 tunafunga kwa Yanga hii ambayo hajitoi.
Ukipewa nafasi ya kuzungumza labda na rais wa Young Africans na benchi zima la ufundi, nadhani utawashauri nini hasa kuelekea kwenye maboresho ya timu yenu?
I say, mimi ningewashauri waangalie wachezaji ambao ni vijana, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo wenzetu wamekuja na kwenye kikosi cha kwanza wana wachezaji wenye umri wa chini ya miaka 22 kama 8. Wazee walikuwa wawili, yule kapteni na namba 8 yao ndio walikuwa ndio wazee, lakini waliobaki wote ni damu changa. Sasa mimi nashauri hawa kina Juma Shabani ndio wachezaji wazuri, lakini umri tayari bro, kwa sababu walikuwa wanafukuzwa na watoto. Wewe mwangalie mtu kama Jobu, kijana yule, Kibwana kijana, Faisali kijana, angalia wanavyocheza. Kwenye first 11 leo wameanza wao wazao watatu. Angalia mpira waliocheza, lakini angalia wageni ambao tunategemea sasa ndio waonyeshe kitu. Bernard Morrison sio mchezaji bro.
Kwa hiyo Yanga waachane naye.
Yanga waachana na Bernard Morrison, hawa kina Juma Shabani wa kuachana nao wote. Tuangalie wachezaji ambao watakuja Young Africans na kuja kuonyesha kitu kaka.
Lakini walisema msiingie na matokeo uwanjani, imekuwaje? Labda ndio maana inawaumiza, mlikuwa na matokeo yenu mfukoni.
Kwani sisi na Kipanga tunafanana? Kipanga ametoa nao sare Zanzibar. Young Africans sisi tuna kila kitu. Kambi ya Vikitani wachezaji kila kitu wanachohitaji wanapata. Wachezaji wanalipwa mishahara mizuri kwa wakati. Kwa nini washindwa kujitoa? Basi.